Na magari haya ya usafiri na hata ya kubeba mizigo waliweza kutii na kukubaliana, kwa sababu wamefinywa, na ukifinywa unafinya aliye nyuma yako, na aliye nyuma yako unafinyika. Ikawa this is a national disaster. All the Kenyans are suffering because of the increment of fuel and therefore wakasimama, na tunashukuru ya kwamba wameweza kusukumana na hii serikali. We have been crying to the unlistening ears. Kwa hivyo hiyo jukumu lote, na nasema pole sana kwa wale wamedharika na umia, na ningesema in future kama serikali will not live up to its promise, kama kutakuwa na mgomo ingine, vijana wetu, ndugu zetu na watoto wetu, hapana vunja sheria, hapana haribu mali ya ndugu zenu na dada zenu. Majina yangu ni Kariko Mwangi, mwenyekiti wa Matatu Owners Association katika Nakuru County, na nimesimama mbele yenu saa hii adhuhuri njema nikimshukuru Mungu kwa hewa mzuri na baraka ambao ametupa katika nchi hii yetu. Niseme ya kwamba tunajua kumekuwa na strike ya siku 2 katika idara ya public transport na katika industry ya all fuel users katika nchi yetu kwa sababu ya gharama ya ongezaji wa fuel levy katika nchi yetu. Bei ya diesel kwa hiyo mwezi moja na nusu imepanda kufikia bei ya ongezeko la 70 shillings per liter. Bei ya petrol imepanda karibu 30 shillings per liter, na hiyo imekuwa mzigo mkubwa sana kwa wale ambao ni tegemeo lao ni ile industry ya public service vehicle service, na tuliona ya kwamba imekuwa changamoto kubwa hasa kwa wale abiria wetu na hata wale watu ambao wanabebewa mizigo na wale na trucks, kwa sababu kama mnavyojua vile gharama ya maisha iliyoko na hali ya uchumi katika nchi yetu vile ilivyo, tunaona ya kwamba wa Kenya wanafinyika sana katika ile industry ya usafiri. Manake kama ukisema katika urban transport fare inakuwaga 650 shillings and below, na hali ya mapato ya watu iko chini sana, na sasa imebidi ile iongezwe by 50%, meaning mahali watu walikuwa wanaenda na 50 shillings inaenda up to 80, na hali unategemea ule mtu anafanya kazi ya kibarua kwa mchana anapata between 400 and 500. Ukitoa gharama ya kwenda nyumbani kwa 500 shillings, utoe transport peke yake kama 200, inabaki 300. 300 hapo ndio tegemeo la nyumba, 300 ndio tegemeo la chakula. Tukaona ya kwamba imekuwa ni ngumu sana, inafanya hata wafanyikazi wengine wachelewe na kwenda kazi, na hata saa zingine vile wakati hewa iko baya wanakosa hata kwenda kazi, kwa hivyo wanakosa hali ya kujidumu kimaisha. Kwa hivyo kwa pamoja na wale viongozi wetu wa kitaifa katika association zile zinatetea usafiri, tukaona ni lazima we down our tools by striking and we all agreed. Na ninataka kushukuru sana kaunti zote za Kenya 47 mahali ambapo kuna magari haya ya usafiri na hata ya kubeba mizigo waliweza kutii na kukubaliana, kwa sababu wamefinywa, na ukifinywa unafinya aliye nyuma yako, na aliye nyuma yako unafinyika. Ikawa this is a national disaster. All the Kenyans are suffering because of the increment of fuel and therefore wakasimama, na tunashukuru ya kwamba wameweza kusukumana na hii serikali mpaka ikakubali, wakakuwa na kikao jana, wakakosa kusikizana, na leo wakakaa wakakubaliana ya kwamba wamereduce 10 shillings na wakapromise ya kwamba by the end of 7 days watakuwa wamepunguza kufikia 30 shillings for diesel and 20 shillings for petrol. Na tunataka kusema if they not live up to their promise, sisi tutaendelea na kugoma, tutaendelea kukaa na jumbani, tutaendelea kuumia na wao.
Na kwa sababu hawa hawajali wa Kenya, kwa sababu wao wanakula na kijiko na wanalala vizuri, wacha wapunguzie wananchi wa Kenya ambao njia zao za mapato zimefinyika, wao waendelee kuongeza yao because they are in a higher class. But I want to tell them the day is coming. We are almost to the day when we shall demonstrate our constitutional and democratic right. I want to say thank you very much kwa wale watu wetu walishiriki, wakastahimili, wakakubali kuumia, na ningetoa changamoto kwa wale ambao wanapea wenye industry hiyo maroni ya magari ili waweze kujisajili. Wanaona the pain we are going, so let them also relent, wa sympathize na sisi ili tupelekane na watu wa insurance waangalie waone vile watu wanaumia, na hata wale watu ambao wanategemea hizo magari, from the owner, the drivers, the conductors, the manambas inclusive, na wale wote washikandao ambao wanapata riziki yao pamoja na katika hiyo industry kama hawkers, street traders, watu wa hoteli, watu wa kufanya biashara dogo dogo na hata wauzaji wa miraa. Wote tunataka kusema wa Kenya tushikane kwa umoja na amani. Vile vile ningetaka kutoa changamoto niseme ya kwamba tunapotetea idara ya mafuta, vile vile tukumbuke kuna watu wetu wameumia sana. Hiyo strike imesababisha, serikali imesababisha watu wakuwe rioters because they are hungry, wameiba katika supermarket za watu. Naomba sana serikali igharamie hiyo. Magari ya watu imechomwa, serikali igharamie hiyo, sababu ndio imesababisha, because we have been crying to the unlistening ears. Kwa hivyo hiyo jukumu lote, na nasema pole sana kwa wale wamedhalika na umia, na ningesema in future kama serikali will not live up to its promise, kama kutakuwa na mgomo ingine, vijana wetu, ndugu zetu na watoto wetu, hapana vunja sheria, hapana haribu mali ya ndugu zenu na dada zenu na majirani zenu, kwa sababu hata nyinyi mnaamkaga mapema muende kazi ili muweze kupata chakula, kutafuta mavazi, kutafuta makao na hata kujitafutia kubakisha ili muweze kutajirika. Hakuna mtu anafanya kazi ya kuwa maskini, na usitupe mawe kwa nyumba ya vioo, manake hujui ndani nani iko. Inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni jirani yako. Naomba tuishi kwa amani na nchi hii yetu, na tuchukue kura, tujiandikishe na tujue mahali tumechukulia kura, ili mwaka ujao hii serikali ilitudanganya ni mahasla, hii serikali ilitudanganya ni ya mama boga, hii serikali ilitudanganya na dynasty, na hiyo ikawa ndio dynasty sasa. Hiyo serikali ambayo imefanya nchi yetu ipolwe, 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 iendelee kutuongeza kodi. Hii serikali ambayo tulichagua wabunge na maseneta ambao hawana huruma na Wakenya wenzao, Wakenya wazalendo, na waombea na waomba ya kwamba tujiandikishe ili tutaweza badilisha serikali hii na serikali ambayo itawajali Wakenya. Mungu abariki Kenya, Mungu abariki watu wa industry ya public service vehicle. Mungu abariki Nakuru County yetu. Let us live in peace, let us live in harmony. God bless Kenya.
Sawa, kwa majina.
Kwa majina ninaitwa Kefa Wanyoike na ninahudumu na kampuni ya Mololine. Na tangu mgomo ya jana ilipoingia, kwa hakika tumeenda hasara sana, kwa sababu hakuna magari yetu iliyotokea barabarani, na kwa sababu vile janga la mgomo ilikuwa ni hatari, hatungeweza kukubali kutoa magari zetu ili isiende kupigwa mawe pengine huko barabarani ama kufanyiwa madhara ambayo sio mzuri. Sababu pia vile vile tunaangalia tunaona tangu haya mafuta yaongezwe, imekuwa ni kazi ngumu sana kwa kazi yetu ya uchukuzi, na hii mafuta ime affect sana kazi ya matatu na ime affect, imekuwa ni msukumo kabisa wa gari ya matatu.
Na kwa hivyo sasa, tangu jana mgomo wakati ulikuwako, hakika tumeenda hasara sana, na tunashukuru wakuu wetu ambao wameongea na serikali na maweza kukata kauli ya kwamba wapewe 1 week ili wawe wamesikizana na serikali, na tunafurahia. Kwa hivyo tunasema pia hata serikali yetu ituangalie, na serikali yetu pia ituangalie kwa mambo ya petroli, diesel. Kwa hivyo pia tunaomba rais wetu atuangalie kabisa kama sisi wachukuzi na watu ya matatu, hata vile vile na watu ya basi, hata na watu ya lori, ile watu yote wanaotumia petroli na diesel. Tafadhali serikali yetu tunaomba rais wetu, sababu tunajua ana nguvu na ana uwezo na anaweza kufanya jambo na watu wafurahie katika nchi. Kwa hivyo tungeomba yeye tu atusaidie na ili tuweze kuwa tunaendesha kazi nzuri katika serikali yetu. Yes.
Pengine tuambie ule mgomo ambao ulikuwa unafanyika jana, manake kulikuwa na mgomo jana na tuliona wengi walikuwa ni vijana. Je, wewe unawatambua katika mgomo huo?
Unajua siwezi sema nawatambua kwa mgomo huo, lakini huu mgomo ulikuwa wa watu wote. Kwa hivyo ulikuwa mpaka wazazi, mpaka raia yote ya nchi ya Kenya, sababu wanaumia. Unajua mafuta wakati imeongezewa inakuwaga inafanya watu wote waumie, wamama wa soko, wababa wa soko, hata watu wote wanaumia. Kwa hivyo hii mgomo si ya kwamba ni mgomo ni mzuri sana na hatufurahii mgomo, lakini mafuta imetusukuma mpaka tukaweza kugoma. Lakini sasa tumefurahia serikali, ni kana kwamba serikali imeweza kuongea na wakubwa wa matatu na wameelewana. Kwa hivyo tunangojea hiyo siku wamepeana ili tuone serikali itatufanyia namna gani.
Sababu iwapo watasikizana, maoni yenu ni gani?
Kwa majina naitwa Michael Aluoch. Mimi nimefurahia sana vile serikali inasema, lakini sisi bado tunasema iwasipoelewana siku 7 magari tutakuwa tumeweka. Hii hakuna tafadhali. Mafuta lazima wapunguze juu hatutaki kuumiza abiria. Na kwa bei hatujaongeza bei yoyote. Bei iko vile vile, ni ile tu tulikuwa na go slow kidogo.
Hivi jana na leo naona kwamba magari yenu mlikuwa mmeziweka hazikuwa barabarani. Iwapo kulikuwa na vijana wengi wamejitokeza jana na leo kuhusiana na huu mgomo. Je, kauli yako ni gani kuhusiana na iwapo pia kama vijana walikuwa wanawapigania nyinyi?
Hao vijana naye hatuwezi ongea maneno yao sana, kwa kama walikuwa njaa na ilibidi sasa wakuje waangalie nini inaendelea. Sasa hatuwezi ongelea sana, labda ni njaa ndio ilikuwa inasumbua.
Kwa hivyo kauli yao na yenu si moja.
Si moja. Hiyo ni sekta nyingine tofauti na hii. Sisi yetu ilikuwa kuweka tu magari, tuelewane na serikali, juu fuel ilikuwa imepanda sana kabisa.
Maoni yako kwa vijana kama hao?
Vijana kama hao ni serikali watafutie mboka. Watafutie kitu ya kufanya. Kwa saa hii stage naye hatuwezi sema ati wanaweza fanya hiyo, si kazi hiyo, ni kama tunawasaidia. Sasa ni ile tu wajaribu sana serikali watafutie kazi. Tunasikia kazi iko mingi na hawa vijana nao walikuwa wengi na walikuwa njaa. Sasa inamaanisha hawakukuwa kazi.
Kwa majina yangu ni Danson Mbugu Mahugu. Jana kumeshinda kukiwa kubaya sana, hata angalau niling'ang'ana kutoka Nairobi, kutoka asubuhi kitu 6 nilifika huku saa 1 ya usiku. Kwa hivyo nilitumia mchana mzima juu ya kuja nikijificha jificha, hata angalau baadaye nilifaulu kufika. Naweza sema enyewe kulikuwa kubaya, kukuwa kuzuri, watu wameenda hasara, lakini sasa ni njia tu ile ya kujiongea, at least serikali itusikize, iteremshe hiyo bei ya mafuta juu hakuna kitu watu wanaweka juu, yote ni kama inaingia kwa mafuta, gari ni kama inakunywa yote. So kwa upande wangu jana hakukuwa kuzuri vile.
Na vile umepeana one week, matumaini yako? Kwa vile umepeana wiki moja, matumaini yako ni gani?
Matumaini yangu ni wahakikishe wamefanya hivyo, wamesema at least iwe ni ahadi yenye itakuwa ni ya ukweli, na hiyo sasa tutaridhika ikiwa ni ahadi ya ukweli. Otherwise mambo yakiwa hivyo hayatakaa vizuri kulingana sasa na hiyo bei iko juu sana.
Kwa hiyo muda wote ulitumia jana ni kama ulifanya kazi kidogo, ulienda hasara kiasi gani kufikia leo?
Hiyo ni kama hasara juu hiyo gari, pesa zote zenye nilitoka nazo huko Imebidi hata gari ikunywe yote, hata imebakisha deni kwa mafuta, kumaanisha bado kuna deni itakuja kulipwa kwa mafuta. Kwa hivyo ni kama imekunywa yote ndio kwa upande wa mafuta.
Hivyo nikawa ulienda empty.
Hiyo ni empty sasa. Hiyo ni empty.
Shukrani.
Ni asante.
Hali imekuwa namna gani?
Mi naitwa Jackson Bogwa na nimeshukuru sana kwa vile Minister wa Kawi Opiyo Wandayi na Murkomen wamefikiana na watu wa sekta ya matatu, na ili kwa sababu tulikuwa tunateseka sana hapa Nakuru, sisi tungefurahi vile wamefikiana. Tunashukuru kwa sababu wamesikia kilio ya wananchi kama vile walisema wafikiane na wafanye hiyo na tunagojea. Asante sana.
Oh, imebidi turudi kwa sababu ya maelewano yenye wameelewana, yenye sisi wakashikadau hapa Nakuru hatujajua, lakini imebidi tutii amri ya wakubwa wetu, ndio maana tumerudi kazi.
Ehe. Wito wako ni gani?
Yeah. Wito wangu serikali iteremshe bei ya mafuta, juu hata kama tumerudi bado mwananchi bado anaumia.
Ehe. Imekuwaje shughuli kuanzia jana na leo, imekuwaje hali upande yako?
Kuanzia jana na leo bado tuseme Kenya imeenda hasara, nchi imeenda hasara, na familia nyingi zimeenda sijaleta chochote kwa meza, yaani kujikimu maisha ya familia zao. Sasa tukaona sasa turudi wenye wamekwama hapa tuwasafirishe kwenye walikuwa naenda. Kuna wao wamekwama
Sasa kama leo naenda wapi?
Pengine
saa hii naenda Karatina Embu.
Embu. Bei kawaida inakuwa ni pesa ngapi?
Bei hatujaongeza, juu hata ukiongeza wateja bado hawana hiyo pesa.
Hawana pesa.
Bei ni ile tu ya kawaida.
Sawa sawa. Jambo bro, tuongeleshe tu kidogo.
Mambo vipi dadi? Nataka useme jambo tu kidogo. Useme kitu kidogo.
Imekuwaje safari leo?
Na safari ilikuwa tu sawa, haikuwa na maneno. Ai, lakini sasa nitaonekana kwa wakubwa bwana.
Ni safari tu.
Safari.
Safari ilikuwa sawa.
Na hiyo tu safari imekuwaje? Wamefungua barabara?
Barabara iko sawa.
Iko sawa.
Trailer iko sawa, lakini matatu hazitembei.
Mko umekwama wapi kwa muda?
Hakuna mahali tumekwama.
Oh, umekuja tu across.
Tumekuja cross.
Ah, sawa sawa sawa.
Sawa, asante.
Sawa. Ongeleshe wewe madam. Unasema aje?
Mambo ni live sana.